Mwenye Dar es Salaam yake mwenyewe ajitambulishe jina lake na cheo chake, kwa nini ni mwana Dar es Salaam.
Mimi naitwa Shabani Omari Mgonja, ni mratibu wa matawi mkoa wa Dar es Salaam.
Matawi yako pengine yamejipangaje? Maana tunaona matawi mengi ya nyanda za juu kusini pamoja na kanda ya ziwa huwa kama yanataka kufunika mkoa wako hivi. Mmejipangaje kwenye mkutano huu kwa matawi yako ya Dar es Salaam?
Dar es Salaam, kwanza nishukuru kwamba Dar es Salaam ndio wenyeji wa mkutano huu na tumejipanga kuwapokea wageni na tumeshawapokea wageni mikoa mbalimbali. Dar es Salaam bado itabaki kuwa kinara wenye mkutano huu kwa sababu kwanza ndio wenye matawi mengi, ndio inaongoza kwa matawi mengi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kama Dar es Salaam. Yeah.
Kwa mkoa wako una matawi mangapi pengine?
58 ambayo yanawakilisha mkutano mkuu.
Ni kwa leo au kwa ujumla yakoje?
Yapo, yani kila mwaka huwa tunakuwa na matawi ambayo yamekidhi vigezo vya kuingia mkutano mkuu.
Mwaka huu?
Mwaka huu tuna matawi 58. Kwa mwaka huu tumezidi kiwango cha mwaka jana ambao tulikuwa na matawi 47. Kwa mwaka huu tuna 58.
Kwa bado mnaongoza kwa idadi ya wanachama.
Na lengo la Dar es Salaam ni kwamba mwakani kwenye mkutano mkuu wa uchaguzi tuwe na matawi yasiyopungua 100. Yeah.
Ukumbi utatosha?
Sasa ni kazi ya uongozi wa kamati ya utendaji kutafuta itafanya wapi mkutano huo. Lakini lengo ni kupata wanachama wengi ili kuongeza kipato klabu yetu. Yeah.
Na klabu yenu nyie mnaionaje mkiangalia usajili wamefanya, makombe mnachukua, hiyo imeboost kidogo watu kujiunga, kujisajili kuwa wanachama?
Kwanza Yanga tulivyoamua kubadilika kwenda kwenye mfumo huu, tulikubaliana kwamba tubadilike kwenda kwenye mfumo. Na nashukuru kwamba viongozi wa matawi, wanachama, wapenzi na mashabiki wamesupport huu mfumo. Huu mfumo hauangalii kwamba tunajisajili kwa sababu tumechukua ubingwa, hapana. Tunajisajili kwa sababu tuisaidie klabu yetu. Kwa tuwe tumechukua ubingwa, tuwe tukuchukua ubingwa, lakini lengo la wanachama ni kwamba tuisaidie klabu yetu na tusaidie uongozi wetu. Tunapongeza sana viongozi wetu kwa hali hii waliofikia, usajili mzuri, lakini usajili huu pia unategemea tofali la mwanachama. Tofali la ubingwa ndio ada ya kwa wanachama, ndio inasababisha Pacome abaki, inasababisha wachezaji wengine wazuri waje. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza wana Dar es Salaam na wana Yanga kwa ujumla kwamba bado tuna nafasi ya kusajili wanachama, tuna nafasi ya wanachama kulipa ada, tuna nafasi ya kusaidia klabu yetu kupitia ada zetu za wanachama.
Kuna mambo mawili wanayanga wanayazungumza sana mtaani, makubwa mawili. Wanazungumza mengi wakisifia uongozi, lakini kuna makubwa mawili kidogo kama yanawavutavuta. Sijui kama wewe mratibu umelipata na kama mmejipanga kwenda kuwauliza viongozi wenu. Moja ni kuhusu michuano ya kimataifa, lakini pili kuhusiana na uwanja. Wewe kama mratibu ushalisikia sikia huko na mmejipangaje kwenye mkutano?
Nimelisikia na tumeshalizungumza kwenye vikao vyetu vya ndani vya klabu vya matawi. Na moja ya surprise ambayo huenda tukaipata leo, tunategemea kupata surprise ya masuala ya uwanja, kwamba umefikia wapi na nini kinachoendelea.
Msipopata mtauliza.
Tushauliza na tutapata.
Sasa muuliza vikao vidogo vidogo hapa hadharani.
Yeah. Tusipopata tutauliza. Ndio. Lakini swala la umesema lingine lipi? Usajili.
Timu kwenye michuano ya kimataifa kufika hatua mbali zaidi.
Kimataifa imetusikitisha sana mwaka jana kuishia makundi, na tumelijadili sana tukaona kwamba haya makombe ya ndani haya si kipaumbele chetu sasa hivi. Tunahitaji, lakini target yetu iwe ni mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Na juzi tulikuwa na kikao chetu cha matawi, tumekubaliana kwamba sasa hivi viongozi wetu target kubwa iende kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa maana tukimaliza mashindano mkutano wetu wa leo, tunakwenda kwenye wiki ya mwananchi Tarehe 12.
Tarehe 12.
Tunakwenda kwenye ngao ya jamii tarehe 16. Tukitoka hapo tunaingia kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa target yetu ni kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Tumechoka kuishia makundi ama hatutaki kuishia robo. Tunataka
Swali la mwisho kwako, wewe umekuwa ni mwanachama wa muda mrefu sana Yanga. Sisi tangu wadogo tunakuona na wewe ndo unatoka kwenye ujana kwenda kwenye umri huo. Nguvu za wanachama wa Yanga zamani kipindi kile kwenye purukushani zile za kina Manji, kina marehemu mzee Mengi na nini na nini, ile nguvu ya wanachama wa zamani unaiona mpaka sasa hivi Yanga bado ipo?
Yeah. Naiona kwamba ni nguvu ya kistaarabu sasa hivi. Zamani tulikuwa na nguvu ya mapambano. Kiongozi anaingia anatolewa, afanya nini vurugu. Tukakaa tukaona kwamba hii haitufikishi mbali. Hem, tubadilike. Twende kisasa. Kwa hiyo tumebadilika, na ndio maana sasa hivi mkutano wetu ni mkutano pekee katika nchi hii ya vilabu vikubwa hivi. Tunaweza kukaa kujadili na kuondoka kwa amani tukiwa tumeshikana mikono. Na ushahidi utauona leo ndani hapo.
Okay.
Hakuna mtoe huyo, hakuna wewe kaa chini, ni mkutano ambao watu wanakaa kwa amani, kwa ustaarabu, kama vile tuko bungeni. Kwa hiyo niwapongeze wanayanga kwamba tumebadilika, na haya ndio faida ya mabadiliko.
Kabla hujaondoka, tarehe 16 kuna mechi na mtani wako. Una lolote la kuambia? Maana wewe ndio mratibu na matawi mengi yako Dar es Salaam na tunategemea watu wengi watatoka Dar es Salaam kwenda uwanjani. Una chochote cha kuambia tarehe 16?
Tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu.
Basi.
Basi tunapiga kichwani.
Nashukuru.
Ya, nashukuru sana.
Asante sana. Huyo ni Mzee Mgonja, mratibu wa matawi kutoka mkoa wa Dar es Salaam.